Shetani anapenda kuelekeza majeshi yake mwishoni ili kwamba aweze kukatisha maisha ya watu mwisho wa mwaka.
Amen. Yes.
Lakini yoyote ambaye aliyemtegemea na kumtumaini Mungu na kusimama katika nafasi yake, mipango yote mibaya ya maadui na mabaya yote hayawezi kumpata.
Amen. Yes. Amen. Ndio. Amina.
Katika mwezi huu wa 10 tunakumbushwa ya kwamba nambari 10 ina nambari 11, manake tunaanzia namba 10.
Amen. Amen. Yes.
Namba 10 inasimamia amri 10 za Mwenyezi Mungu.
Amen.
Na Yesu Kristo mwenyewe alipokuja aliongeza amri, asema amri mpya na wapeni, pendaneni.
Ndio. Amen. Amina.
Akatoa na amri zingine za kutoa mapepo na ziko amri nyingi ambazo ziliongezeka.
Amen. Yes.
Lakini nachotaka kusema ni nini? Amri ya kwanza inazungumzia uhusiano wa mwanadamu na Mungu.
Amen.
Kila mwanadamu
Amen.
aliyezaliwa na mwanamke ni sharti atengeneze mahusiano mazuri na Mungu katika ulimwengu huu ambao uliojaa changamoto nyingi.
Yes. Amina. Amina.
Ndio kwa maana amri hiyo, jambo la kwanza ni kumpenda Mungu kwa moyo wako wote, kwa nguvu zako zote na kwa akili zako zote.
Yes. Amen. Amina. Amen.
Na huwezi kumpenda Mungu kabla haujamjua.
Amina.
Yeye anasema na wapenda wanipendao, nao wanitafutao kwa bidii wataniona.
Ndio. Amen. Amina.
Upendo huu wa kwanza ni unazungumzia mahusiano.
Yes.
Mahusiano kati ya mwanadamu na Mungu katika ulimwengu huu.
Amen. Amina.
Upendo ambao ni namba 2 anazungumzia kumpenda jirani yako
Ndio. Amen.
kama nafsi yako.
Yes.
Na hii anahubiri habari ya upendo.
Amen.
Kwa nini anaweka amri?
Yes.
Anajua ya kwamba wako watu duniani ambao si watu wazuri.
Amen. Amina. Amina.
Wamejaa chuki, wamejaa wivu, wamejaa hasira, wamejaa hila.
Amen. Amina. Amen. Yes.
Na ndio kwa maana anaweka iwe amri kwamba kumpenda jirani yako sio ombi, ni amri.
Amen. Ndio. Amina. Amen.
Sio chaguo, ni amri ya Mwenyezi Mungu.
Amen. Amina. Amen.
Kwa sababu ndani ya upendo
Ndio.
ndimo kuliko na mafanikio.
Amina.
Ndani ya upendo ndiko kuliko na baraka.
Amen.
Leo watu wengi hawapendani.
Yes.
Hakuna dunia ambayo utazaliwa peke yako.
Amen.
Lazima uwakute watu.
Amina.
Mungu akitaka kukubariki, atakubariki kupitia watu.
Yes. Amina.
Mungu akitaka kukuinua, atakuinua kupitia watu.
Ndio. Amen.
Mungu akitaka kukufanikisha, atakufanikisha kupitia watu.
Ndio. Amina.
Duniani kuna watu wema, lakini pia kuna watu wabaya.
Amen. Amen.
Na maandiko yameweka wazi ya kwamba hata watu wabaya duniani wameletwa kwa ajili ya siku ya ubaya, kufatana na Mithali ile sura ya 16 na mstari wa 4.
Ndio. Ndio. Amen. Kitabu cha Mithali sura ya 16 na mstari wa 4, nasoma kwa jina Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana amefanya kila kitu kwa kusudi lake.
Bwana Mungu amefanya kila kitu kwa kusudi lake.
Naam, hata wabaya kwa siku ya ubaya.
Naam, hata watu wote wabaya ni kwa ajili ya siku ya ubaya.
Amen. Amina.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amina sana.
Kupitia maandiko matakatifu tunaona wazi kwamba kifo
Amen. Yes. Amen.
ni amri ya Mungu
Amina.
ya kwamba kila mwanadamu atakufa.
Yes.
Lakini sababu za kifo zipo.
Amen.
Kufatana na maandiko matakatifu,
Amen.
Abeli aliuawa na ndugu yake
Yes. Amen.
ambaye ni wa familia moja.
Amina.
Na ndio kwa maana Yesu akasema adui za mtu ni watu wa nyumbani mwake mwenyewe.
Yes. Amen.
Kupitia maandiko matakatifu tunaona Yesu Kristo aliuawa na watu,
Yes. Ndio. Amen.
na waliomuua walikuwa ni watu ambao ni wabaya walioko duniani.
Yes.
Na ndio kwa maana wakati akiomba yale maombi ya sura ya 17 ya Yohana na mstari wa 12, anasema wote ambao ulionipa sikumpoteza hata mmoja, lakini yule mwana wa upotevu, ili andiko liweze kutimia,
Amen. Yes. Amen.
kwamba dunia ina maumivu mengi na watu wanakufa kwa mambo mawili, aidha kwa ajili ya watu wabaya
Yes. Amen. Amen.
ama kwa mambo mabaya ambayo tunayokutana nayo usiku na mchana, ndio ambayo yanayotuumiza na kutufikisha mahali ambapo ni pa kutoa uhai wetu.
Yes. Yes.
Lakini mimi ningeomba kupitia msiba huu tujikumbushe ya kwamba duniani tunapita,
Amen. Amina.
na kila mmoja ameandikiwa na Mungu siku yake ya kuondoka.
Amen.
Na kwa sababu hiyo tutengeneze mahusiano yetu mazuri na Mungu.
Yes. Amina.
Tuendelee kuhubiri upendo.
Amina.
Ndugu yetu MC Pilipili alikuwa ni mtu ambaye mwenye upendo usiokuwa wa kawaida.
Amina.
Sijawahi kumuona amekasirika.
Yes.
Sijawahi kuona akiwa na ugomvi na mtu yoyote.
Yes.
Zaidi ya hayo, tuliona akiwashika mkono vijana wengi katika tasnia ya UMC.
Amen. Yes. Amen.
Tuliona akiwashika mkono vijana wengi katika tasnia ya uchekeshaji.
Amen. Yes.
Lakini kama haitoshi, niliguswa zaidi na maisha yake pale ambapo alikuwa akiwahudumia watu wenye mahitaji mbalimbali.
Amen. Yes.
Ukiangalia kwenye peji zake utakuta kuna wakati fulani alikuwa anaenda vijijini, anawatafuta wale wagonjwa ambao wamekosa msaada, wenye matatizo ambayo ni makubwa, anawasaidia kwa kufanya kampeni za kuchangisha na baadaye wanapona.
Amen. Amen. Yes. Yes.
Kwa wale ambao Mungu aliwajalia kupona wanapona, lakini kwa wale ambao Mungu alipenda kuwapumzisha aliwapumzisha.
Amen.
Na kwa sura hii tunaweza kuyatafsiri maisha ya MC Pilipili kwamba yalikuwa ni maisha ya baraka sana kwetu.
Yes. Amina.
Na kila mtu ambaye aliyekanyaga hapa, najua wazi kwamba atakuwa ameguswa kufatana na upendo aliokuwa nao MC Pilipili.
Ndio. Yes.
Ametuachia alama ambayo ni kubwa, upendo.
Amen. Yes.
Ametuachia alama ambayo ni kubwa.
Ndio.
Tushikane mkono, tusaidiane, tupendane.
Amina. Amina. Amen.
Lakini kama haitoshi, dakika zake zote za mwisho alikuwa ni mtu ambaye amesha anza kazi ya kumtumikia Mungu.
Yes. Amen. Amina.
Kwa hiyo kifo chake sio cha laana, kifo chake ni cha baraka.
Amen. Amina.
Kama maandiko yanavyosema, ni heri kuiendea nyumba ya matanga kuliko nyumba ya karamu.
Amen.
Nataka niwahakikishie wote ambao mliokanyaga hapa, Kwa ajili ya kuja kuifariji familia na kushiriki ibada hii.
Yes. Amen.
Mna heri na mtakwenda kubarikiwa sana.
Amina.
Wakati kama huu ndio wakati wa kukimbiliana.
Amen.
Wakati kama huu ndio wakati wa kuonesha upendo wa kweli tulionao.
Amen.
Na mimi nimeona kwa wingi huu ambao mliokuja ni kwa namna ambavyo mnaonesha upendo kwa ndugu yetu.
Amen.
Mnamlipa kile ambacho aliwapa na ninyi.
Amen.
Kwa hiyo na mimi pamoja na ndugu zangu tumekuja kuungana pamoja na ninyi
Yes.
ili kusherekea safari ya mwisho ya maisha ya ndugu yetu.
Amen.
Na kumwombea ili aweze kupumzika salama.
Amina.
Kazi yake ameifanya ni njema.
Amen.
Mwendo ameumaliza.
Amina.
Vita amevipigana.
Amen.
Na sasa amekwenda kupumzika kwa Bwana.
Amina.
Kilichobaki kwetu sisi ni kumwombea ili safari yake aweze kupokelewa mikononi mwa Bwana salama.
Yes. Amen.
Na apate pumziko la milele.
Amina.
Raha ya milele umpe e Bwana. Apumzike kwa amani.